Hakuna mtu anaweza kuendelea mbele katika Kristo
No one can continue in Christ if they don't faith.
kama ana imani. Kwa hiyo kuna wakati Mungu akitaka uendelee mbele, anaamua kufanya ishara na muujiza, anaikuza imani yako ili uendelee mbele.
There are times when God wants you to press on, He decides to perform sign and miracle to provoke your faith, for you to proceed.
Imani ni nini?
What is faith?
Nguvu ya kuendelea mbele.
Faith is power to proceed.
Wewe mwenyewe unajua ukiwa una hata 100
You know it yourself. When you don't have a coin, you know how you come to church when you're broke.
unavyokuja kanisani na Mungu akikutendea muujiza wa ghafla milioni 10.
And you know when God performed to a miracle of 10 million, how you come to church.
Hey! Haleluya! Kila mtu anajua hata mwendo wako unaobadilisha.
Everyone knows, even your locomotion.
Maanake Mungu anafanya ishara na miujiza ili akupe imani itakayokusababisha uendelee mbele.
That means God performs signs and wonders in order to give you faith that can cause you to move on.
Mwambie jirani yako, mwaka huu utaendelea mbele.
Tell your neighbor, this year will proceed.
Imani ni nguvu ya kuendelea mbele, na ndio maana ukitindikiwa na imani huwezi kwenda.
Faith is power to move on. And that's why when you go short of faith, you cannot move on.
Nataka nikuambie ukweli wa Mungu.
I won't tell you the gospel truth.
Ukitindikiwa na imani umenyang'anywa nguvu ya kuendelea mbele.
If you have gone short of faith, your power to move on has been grabbed from you.
Huwezi kuomba tena, huwezi kwenda kanisani tena, huwezi kuhubiri tena.
You cannot pray again. You cannot go to church. You cannot preach again.
Imani imeshambuliwa.
Faith has been attacked.
So imani ni nguvu ya kuendelea mbele.
So faith is power.
Now, kuna wakati Mungu ili ainue imani ya mtu anafanya jambo, anaachia alama ili huyu mtu awe na nguvu.
Power to move on. Sasa. There are times for God to increase someone's faith. He does something. He releases a sign for that this person can have power.
Kuna watu leo hii hapa kanisani, kila ukimwona unamwona kama kiherehere, ni kwa sababu anatendewa.
There are some people in the church. Every time you see them, like they are kiherehere. Because some things are done to him.
Nani atakayenitenga na huyu Yesu?
Who can separate me from this Jesus?
Mimi na Yesu milele milele.
I am with Jesus forever and forever.
Madam, it's because of the miracle you are seeing.
Ni kwa sababu ya maajabu unayopata.
Kuna mahali Mungu anasema ngoja nikukuze kidogo, anafunga kidogo.
There's a point God said, I want to increase you, and then he shut the door at a bit.
Ndio tunaona unavyokuja sasa, unasema nimekuwa kwenye maombi, naona kuna mizimu inanifuatilia.
And now we see how you come. I've been in prayers.
Sio mzimu.
I see the ancestral spirits haunting me.
No, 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 no.
Hapana, sio mzimu.
Mungu anataka kuonyesha kuna part B.
God wants to show there is part B.
Kuna kutembea siku tatu bila kula na kuna muujiza wa kupokea siku ya tatu wa mkate na samaki.
That walk without food. And there is a miracle to receive on the third day of bread and fish.
Wewe unafikiri mitume watu walitembea na Yesu? Nitakuonyesha dakika chache.
I'll show you the way disciples walked.
Siku tatu usiku na mchana hawana chakula.
They walked with Jesus 3 days, day and night, no food.
Wakati huo unafikiri mioyo yao ilikuweje?
That time, what do you think their hearts were?
Wanamheshimu tu Yesu. Ni kwa sababu wanamheshimu Yesu.
They just respected Jesus.
Biblia inasema akayahurumia makutano.
The Bible says Jesus had compassion to the multitudes.
Akawaambia wapeni watu chakula.
He said, give people food to eat.
Waliposikia na wanasema afadhali.
When they heard that, they say, better.
Afadhali kabisa ametuzingatia.
Better now it's considered us.
Mitume wakasema, habari ya chakula huku jangwani haiwezekani.
The disciples say about food in the wilderness, no way.
Mungu kuna wakati anapotaka watu wake waendelee mbele.
There are times when God wants his people to move on.
Na hiki alikitumia sana jangwani.
And this strategy was used in the wilderness.
People of God, nilipokuwa natoka hotelini na kuja hapa,
One is coming from the hotel coming this way.
Yesu aliniambia kitu, nikasimama kwanza nikatulia.
Jesus told me something and I held my breath.
Mungu alifanikiwa kufanya miujiza yote jangwani.
God succeeded to perform all the miracles in the wilderness.
Lakini kuna muujiza mkuu ulishindikana.
But the great miracle could not be performed.
Ni muujiza wa kuwafanya
The miracle of performing, of making them to enter Canaan.
waingie Kanaani, Bahari iligawanyika na waliona, mana walikula na wakafurahi, lakini hawakufanikiwa kufanywa
The Red Sea was divided and they saw. They ate manna and they were happy. But they were not made able so as to enter the new land.
ili waingie Kanaani. Aliyefanikiwa wa kizazi kile ni Yoshua na Kalebu.
The only one who succeeded was Joshua and Caleb.
Na Biblia inasema kwa sababu walikuwa na roho nyingine.
Only Joshua and Caleb succeeded. The Bible says they had a different spirit.
Nachomuomba Mungu ni kwamba sio tu upate mambo ya kibinadamu, upate na huu muujiza mkuu wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu,
What I'm asking God is not only receiving things of the flesh, you also have this great miracle of being made the child of God.
Unajua kuna watu hapo wanasema hivi, wana wa Israeli kweli wakala mana wakamkufuru Mungu. We.
Some people say the Israelites ate manna and blasphemed God.
Tena nyamaza kabisa, nyamaza.
Hey, shut up. And water.
Unasema msiwe kama wana wa Israeli.
Some say, you say you should not be like the Israelites.
Umeona lile jangwa lilivyo?
Do you know?
Waache kabisa wana wa Israeli. Kuna watu hata wa Israeli walikaribia hata Nobu pale mlima Wakaiona Yerusalemu. Mimi nafikiri kuna wengine ambao mngefia pale pale mlangoni tu pa kutoka Misri.
Some people, I think, would have died at the gate out of Egypt.
Yaani pale tunasema tutoke.
Only that, let's get out.
Ndo hapo wangekuacha wewe.
They'll drop there.
Bado hujaanza kutembea jangwani.
You have not yet to trek in the wilderness.
Mahali ambapo hakuna kivuli.
A place where there is no shadow.
Hello? Hakuna miti.
There are no trees.
God achieved signs and wonders in their journey.
Mungu aliachia Mungu alifanikiwa kufanya ishara na miujiza katika safari yao.
Achieve. But the greatest sign and wonders was failing.
Lakini maajabu na miujiza mkubwa kuliko yote ilishindikana.
Do you know that's a typology of this coming church, of the end time church?
Unajua hiyo ndio kielelezo cha kanisa la mwisho.
Signs and wonders will be everywhere.
Ishara na miujiza zitakuwa kila pahali.
Bwana akanionya akaniambia, pamoja na kwamba unawahubiria watu kwa habari ya ishara na miujiza, wakumbuke ya kwamba nilishindwa kuwakamilisha wana wa Israeli.
Say, get out of me, I don't know you. God, let them remember that I failed to accomplish the Israelites.
That was the greatest miracle. In fact, walipitishwa jangwani ili wafanikiwe kuwa na ile sura Mungu anaotaka wawe nayo ili waingie Kanaani.
Huo ndio muujiza mkuu.
The same applied now.
They were taken in the wilderness to be similar to the face of God. Hivyo hivyo inavyotumika wakati nyakati hizi.
Watu wanapata hela, wanakuwa na viburi, wanaacha na kanisa.
People have money, they have pride. They stop even coming to church.
Wewe una tofauti gani na wana wa Israeli?
How are you different from the Israelites?
Yeshuruni alinenepa akawamba, akaupiga teke wokovu, akamdharau mwamba wa wokovu wake.
Jeshurun was fat and they kicked salvation and despised the rock of salvation.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna?
How can you be healed if you despise such a great salvation?
Pamoja na yote Mungu atakayoyafanya, huu ni mwaka ambao watu wengi watafanikiwa kumpendeza Mungu binafsi.
With all the things what God is going to perform, this is the year many people will please God personally.
Yaani muujiza ni kwamba mpaka mwakani tutakapokuwa tunafunga huu mwaka,
The miracle is that until we end this year,
utakuwa unashangaa na wewe ulivyofanikiwa kutembea na Bwana.
you shall be surprised how you've been able to walk with God.
Imani ni nini?
What is faith?
Nimesema imani ni nguvu ya kufanyaje?
I've said faith is power to move on.
Nguvu ya kuendelea mbele. Imani ni nini?
What is faith?
Imani ni pumziko.
Faith is rest.
Hakuna Mkristo yote asiye na imani aliye kwenye mapumziko.
There is no Christian with faith who is not in rest.
Mkristo asiye na imani amechanganyikiwa, lazima achanganyikiwe.
A Christian without faith must be frustrated.
If you need to have rest in salvation,
Kama unapaswa kuwa unapumzika katika wokovu,
if you need to have rest in salvation,
kama unahitaji kuwa na upumziko katika wokovu,
you must cry for faith.
lazima ulie kwa imani.
No man
Hakuna mtu
in this Christian life
katika haya maisha ya Ukristo
ambaye hana imani aliyepumzika hayupo.
who does not faith and is at rest. No one.
Ndoa itamsumbua, kazi itamsumbua, kila kitu kitamsumbua.
The marriage will disturb him, job.
Atachanganyikiwa na akimaliza atachanganya wengine.
This person will be confused. After that, he will confuse other people.
Nataka ujue leo imani ni nguvu ya kuendelea mbele.
I want to know, faith is power to continue.
Imani ni uwezo wa kupumzika.
Our faith is the power to take rest.
Namba 3, kwa nini Mungu anafanya ishara na miujiza?
The third, why God performs signs and miracles?
Kudhihirisha kuwajali watu wake.
To manifest how he cares for his people.
Ishara na ajabu na miujiza
The signs, wonders, and miracles
hufunua kujaliwa na Mungu.
I reveal the visitation of God.
Mungu si katili kwa watu wake.
God is not cruel to his people.
Narudia, Mungu si katili
I repeat, God is not cruel to his people.
kwa watu wake. Yaani kuna saa Mungu anafunua ishara na miujiza kwenye maisha yako.
There are times God reveals signs and wonders
Hello? Ili athibitishe ya kwamba he cares for you.
in order to prove that anakujali.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha,
But Zion said, Jehovah has left me.
Bwana amenisahau.
The Lord has forgotten me.
Bwana akasema, je, mwanamke anaweza kusahau mtoto wake anyonyaye,
The Lord said, can a woman forsake her own nursing child
wala asimhurumie mwana wa tumbo lake?
and not have compassion of the
How?
Wanaweza kusahau, lakini mimi Mungu sitakusahau wewe, kwa kuwa nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima.
Jali so much. They can, but I, God, I won't forgive you because I have engraved you in the palms of my hands, and your walls are before me continuously.
Ishara na miujiza ni alama ya Mungu kuwajali watu wake.
The signs and wonders are there for sign for God to guide people.
Ndio maana wana wa Israeli walitembea jangwani,
And that's why the Israelites walked in the desert.
Mungu akahakikisha viatu vyao haviishi, maana barabarani hakuna maduka ya viatu.
God made sure their shoes were not worn out because on the road there were no shops for shoes.
Mungu alihakikisha ya kwamba nguo zao hazichakai,
God made sure their garments were never worn because on the way
kwa sababu barabarani hakuna maduka ya nguo.
there were no cloth shops.
Unahitaji ishara na miujiza
You need signs and wonders
ili Mungu akuthibitishie just he cares for you.
in order for God to prove to you kwamba anakujali.
Mbona nalala njaa sasa? Shida sio yeye, ni wewe.
Oh, I'm starving. The problem is not God, it's you.
Yesu akawaambia mitume, msalipo salini hivi, utupe leo riziki zetu.
God told the disciples, when you pray, give us our daily bread.
Siku moja niliposoma pale, Bwana akaniambia kila siku duniani Mkristo ana bajeti kutoka mbinguni.
One day when I read, God told me, every day on earth, a Christian has a budget from heaven.
Ule nini, uvae nini, mbingu inajua.
What to eat, what to dress. Heavens have no.
Ni sehemu ya bajeti ya mbinguni.
Is a part of the budget from heaven.
Unapofungua duka kila siku kuna bajeti yako kutoka mbinguni.
When you open up your shop, every day, there is a portion from heaven.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand me?
Kuna budget.
There is a portion.
Mungu wetu ni Mungu wa kujali.
Our God is caring God.
Anasema moyo wake hupendi kuwatesa wanadamu.
His heart is not there to torture man.
Ni wewe mwenyewe unajitesa kwa kutokutii kwako.
It's only you suffering yourself for not obeying.
Kwa nini Mungu anasema geuka huku, wewe unang'ang'ania huku?
God said, turn this way. You keep on the left.
Kwa hiyo mnavutana na Mungu kushoto, mnavutana na Mungu kulia.
So you are dragged with God left and right and left and right.
Ha, Mungu ananitesa. Mungu hajawahi tesa mtu.
God has never tormented any person.
Mungu hajawahi kutesa mtu.
God has never, never oppressed a man.
Anasema roho yake haifurahii mwanadamu akiteswa.
His soul is not happy when someone is tormented.
Tena anasema kabisa, maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
And he says, openly, God does not like to afflict men, nor to grieve the children of men.
Roho yake haifurahi wakihuzunika.
His soul is not pleased when people are sorrow.
Yaani Mungu mbinguni anataka kila saa uwe na furaha, anataka kila saa uwe na raha.
God in heaven wants you to be every minute be happy. He wants you to have comfort of time.
Na ndio maana anasema amani nao hapa sio ya ulimwengu.
He said, the peace I give to you is not that of the world.
Ndio maana mitume katika maandiko unawaona
And that's why the apostles in the Bible see them.
Yesu anawaambia wapeni watu hawa chakula.
Jesus is telling them, give these people some food.
Hii ni tafsiri ya kujali.
That is the meaning of caring.
Na wenyewe wanasema hatuna, anasema tutafanya muujiza.
And they say, we shall perform a miracle.
Samaki wawili, mikate mitano, wakala watu zaidi ya 5,000
2 fish and 5 loaves of bread. More than 5,000 people ate, and they had leftovers.
na wakasaza. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Mungu anajali watu.
God cares for men.
Ishara na miujiza ni tafsiri ya kwamba Mungu anawajali watu wake.
Signs and wonders. That means God cares for men.